Bwana Yesu asifiwe sana, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutusaidia, anaendelea kutuwezesha, hasa kwenye mazingira ambayo wakati mwingine tulihisi ama tulidhani kibinadamu haiwezekani, lakini tumeuona mkono wake namna ambavyo tumeshiriki mfungo. Imagine leo ni siku ya 8, haikuwa rahisi kabisa tangu tunaanza siku ya kwanza. Mungu ameendelea kuwa mwaminifu, na nampenda Mungu pia kwa sababu huwa anaangalia mapatano, huwa anaangalia mapatano yetu, namna tunavyopatana. Nikuelekeze hili jambo. Madhabahuni tumekubaliana tunafunga siku 12. Ni sawa. Na kila siku tunafunga kwa masaa 12 pia. Mungu huwa anachorea ramani, niseme nini? Anaweka alama ndani ya hizo siku 12 katika kuhakikisha anakusaidia. Ana provide vitu mbalimbali kwenye maisha yako, ikiwemo nguvu. Anakuwezesha. Haijalishi kwamba na haina maana kwamba shetani anaweza asipambane kukuzuia. Shetani yupo na anafanya kazi zake. Shetani anapambana kukuzuia usiendelee kufunga, usiendelee kuomba, usifanye hiki cha kiroho. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tunashinda na zaidi ya kushinda. Yaani kama yeye alishinda, maana yake halisi ni kwamba na sisi tuna nafasi ya kushinda. Kwa hiyo haijalishi shetani atapambana kwa namna gani, atapambana kwa silaha zipi, atapambana kwa mbinu zipi, atatumia watu gani katika kupambana na maisha yetu, lakini kwa sababu kuna ushindi ulishatangazwa na Yesu Kristo msalabani, maana yake halisi ni kwamba sisi ni washindi na tunatembea tukiwa washindi. Maneno tunayoyatamka ni ya ushindi, maisha yetu ni ya ushindi, hakuna kushindwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata mfungo huu tumemuona Mungu, tumeona namna anatuwezesha, anatusaidia. Pamoja na kwamba wakati mwingine maradhi yanainuka, hawa watu wanajisikia sijui vidonda vya tumbo, kuna hii hali inajitokeza ya kimwili, lakini Mungu bado ni mwaminifu, anatupa kushinda. Na hii ni kwa sababu Mungu tayari ameshatuwekea ramani ya ushindi ndani ya hizi siku 12. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana ambaye umeshiriki pamoja nasi na unaendelea kushiriki pamoja nasi mpaka tutakapokamilisha hizi siku 12. Uhakika ulioko madhabahuni ni kwamba Mungu anayeishi, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyemsaidia Meshach, Shadrach na Abednego, Mungu aliyekuwa na Danieli katika tundu la simba, Mungu aliyemsaidia Musa na wana wa Israeli kwenye safari yote na kuwatendea mambo makuu, ndo yule yule Mungu, yule yule Mungu ambaye ataingilia kati maisha yako na kukusaidia. Jambo gani gumu ambalo bado linakutesa? Aliyepasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Okay. Aliyewalisha kwa mana jangwani, aliyewawezesha, mwamba ulitoa maji, wana wa Israeli wakanywa. Hakuna gumu kwake. Haijalishi vitu gani unaviona kwenye mazingira yako sasa hivi, lakini Mungu tunayemtumikia na Mungu ninayemtangaza kwenye hii madhabahu ndo Mungu anayeishi, ndo Mungu aliyeisimamisha mbingu bila nguzo, ndo Mungu aliyeweka mipaka kwenye bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo Mungu aliyefanya kila kitu unachokiona na usichokiona. Ndo Mungu ambaye namtambulisha kwenye maisha yako. Anaweza mambo yote, anaweza akakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya 8 na maana yake halisi ni kwamba tunaombea mwezi wa 8. Mungu bado ni mwaminifu, anatutia nguvu, anatuwezesha. Na asubuhi nilipata neema ya kuzungumza na wewe kuhusiana na namna ambavyo unavuna ulichokipanda. Unavuna ulichokipanda. Unachokiishi leo, matokeo yake ni kesho, na matokeo ni lazima yaendane na kile ulichokiishi leo. Mimi sijui leo unapanda nini kwenye maisha ya kiroho, mimi sijui, lakini unachokipanda leo hakikwepeki, kesho ni lazima ukivune. Kama kuna mabaya unayapanda leo hii, kesho kuna mabaya utayavuna. Leo hii ndio unatengeneza michezo ya kuwafukuzisha watu kazi, ya kuharibu kazi za watu. Wewe ndio unaenda kwa waganga kuloga watu, kuharibia watu maisha, wasiendelee kwenye biashara zao, wasiendelee kwenye ndoa zao. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Lazima utakivuna. Kama sio kwa watoto wako, utavuna kwenye ndoa yako. Kama sio kwenye ndoa yako, utavuna kwenye familia yako. Lakini ni lazima utakivuna. Kuwa makini sana na mabaya ambayo leo hii unawatendea watu. Kuna siku utayavuna. Mungu akubariki sana wewe ambaye unatenda mema kwa watu, hata kama wanaonekana hawaoni, hata kama inaonyesha hawaoni ama hawajali, lakini kama kuna wema unautenda kwa watu, Mungu na akubariki. Na huu wema utauvuna, utauvuna wewe, huu wema watavuna watoto wako, huu wema itavuna familia yako. Kuna siku utapita kwenye neema fulani na utakuwa unajiuliza, imekuwaje? Imekuwaje hizi baraka? Imekuwaje milango hii inafunguka? Imekuwaje napokea neema hii ya kipekee? Lakini kumbe kuna wema ulishawahi kuutenda. Na kushauri tu, na kushauri tu, usiwatendee watu mabaya. Haijalishi wao wamekufanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Anayelipiza ni Mungu. Sisi hatupaswi kulipiza chochote. Tenda wema, nenda zako. Utakuwa unampalia yule mtu makaa juu yake.
Tenda wema, nenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Niko na mistari mitatu ya muhimu ambayo nataka nikufundisha, alafu baada ya hapo tuingie kwenye maombi bila kupoteza wakati. Naomba nikusomee kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Neno la Mungu linatuambia nini hapo? Biblia inasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Lakini pia nikikuongezea hapo mstari wa 10, Biblia inasema kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi ya kuwatendea watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio, tenda wema nenda zako, na usichoke kutenda mema, kwa sababu utavuna kwa wakati wake. Wema hauozi, wema haupotei. Haijalishi watu wanajifanya hawaoni mema unaoyatenda kwenye maisha yao. Haijalishi, haijalishi, utavuna huu wema unaotenda leo hii, utavuna, wala usijisikie vibaya. Lakini kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 11, na hili neno mara zote huwa linatumika kwenye swala zima la sadaka, linatumika kwenye swala zima la shukrani mbele za Mungu, lakini pia linatumika mara nyingi hata kuwasaidia watumishi wa Mungu. Yani namna ambavyo unaweza ukasupport huduma ili iendelee mbele. Kuna kitu unapanda, tunasema mbegu, unapanda mbegu kwa mtumishi wa Mungu. Hili neno mara zote huwa linatumika hapo. Naomba nikusomee, labda haujawahi kukutana nalo. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, si neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Narudia, ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana, namna ambavyo nimekuwa nikitoa mafundisho ama mtumishi wa Mungu kanisani kwako, namna ambavyo amekuwa akiachilia. Kuna hizi sadaka kwa wanaohudhuria kanisani, kuna hizi sadaka za kumtegemeza mtumishi, kuna hizi sadaka za kusaidia vitu mbalimbali kwenye nyumba ya mtumishi, kwenye familia ya mtumishi. Atakayetoa matokeo kwa hiki kilichozungumzwa kwenye huu mstari ni Mungu mwenyewe. Ni kama mbegu unapanda kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unachokipanda ndo utakachokivuna. Nilikwambia nitakusomea mistari mitatu. Naomba nikamilishe na kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 11 mstari wa 4. Nadhani tutaenda mpaka mstari wa 6. Halafu tuingie kwenye maombi. Neno la Mungu linatuambia jambo hapa. Biblia inasema, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yake. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kutazama mawingu, Biblia inatuambia hapa, hautapanda. Nasema mwenye kuangalia upepo hatapanda, na atazamaye mawingu hatavuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kuangalia maisha ulionayo, labda na hali ulionayo kwa sasa, halafu unashindwa kutenda wema mahali fulani kwa sababu unacheki hali yako, unashindwa kutoa sadaka kwa sababu eti una kitu kidogo umekibakiza. Haya mambo ni ya rohoni. Mwenye sikio na asikie. Roho anazungumza na mtu. Haya mambo ni ya rohoni. Ukiendelea kukumbatia kitu ambacho Mungu wakati mwingine anataka ukitoe ili azidishe kwako, utabaki na hali ya umaskini. Utabaki na hali hiyo hiyo kwenye maisha yako. Mungu akusaidie ulielewe hili neno. Huenda likawa sio la watu wote. Huenda likawa sio la watu wote. Na Mungu anapotaka kutenda kwenye maisha ya mtu fulani, huwa anatuma neno. Huenda likawa sio neno la grupu lote ama waumini wote ama washirika wote wanaonisikiliza sasa hivi. Lakini kuna mtu limemkusudia. Kuna mtu ili Mungu amtendee. Okay, basi nikukumbushe yule mama wa Sarepta mbele ya mtumishi wa Mungu Nabii Elia. Tazama kitu ambacho alikuwa amebakiza. Alikuwa amebakisha kitu kidogo sana, chakula, ili ale yeye pamoja na mtoto wake, alafu asubiri kufa. Imagine hayo mazingira. Lakini alimtolea Mungu. Akapika kile chakula ambacho ni kilikuwa cha mwisho, the last meal, chakula cha mwisho, akampikia yule nabii. Yule nabii akala. Halafu jaribu kucheck matokeo baada ya ile sadaka. Yule mama hakupungukiwa na kitu aliyokuwa anayahitaji, yaliongezeka zaidi na zaidi kwenye nyumba yake. Huo ni ushuhuda tosha. Mungu hapungukiwi na kitu ambacho wewe unakihitaji, atakupatia. Lakini kwanza anataka moyo wa utayari kwako. Unachokipanda ndo utakachokivuna, mtu wa Mungu. Acha kuangalia upepo, Acha kuangalia mazingira ulionayo. Wakati mwingine unaogopa kufanya uwekezaji fulani, wakati mwingine unashindwa, unaogopa kufanya biashara fulani, unaogopa kuapply kwenye ofisi fulani kwa sababu unaiona ni ya hali ya juu. Unahisi kwamba hawatakupokea. Umekuwa ukitembea na hisia zako binafsi kwamba mimi siwezi, mimi sitaweza. Ukiendelea kutazama mazingira kwa mtazamo huo, hautapiga hatua, hautavuka hatua nyingine ya msimu mpya wa maisha yako, hautaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nitamke maneno ya baraka machache sana kwenye maisha yako kutokana na neno ambalo tumelisikia leo, na niombee mwezi wa 8 na niombee mwaka huu mzima. Mungu aingilie kati maisha yako. Mahali popote ambapo ulikuwa unapata hofu ya kuendelea mbele, ukaendelee mbele. Mahali popote ambapo ulikuwa unashindwa kuingia, milango ikafunguke na ikuruhusu uingie. Mahali popote ambapo walikuwa wanashindwa kukupa mkono na wewe ulikuwa unashindwa kusogea mbele yao, Mungu akuinue, akuketishe katikati ya wakuu, akuketishe pamoja na wakuu. Na ikawe hivyo kwa jina la Yesu ninakuombea. Ninayombea maisha yako. Nami natamka kibali kutoka madhabahuni. Natamka kibali katikati ya maisha yako. Natamka kibali katikati ya kudharauliwa. Natamka kibali katikati ya kuonewa. Natamka kibali katikati ya kushindwa. Natamka kibali katikati ya kukosa tumaini. Natamka kibali katikati ya mazingira ambayo ulihisi hauwezi kuendelea mbele. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna njia ambazo ulitakiwa upite na adui akazifunga hizo njia, yuko Yesu mtengeneza njia, naye anasema ni njia, kweli na uzima, na ikawe njia kwenye maisha yako, na njia ikatengenezeke. Kama kuna njia zilizuiliwa, Mungu yeye anaweza yote. Alipasua bahari ya Shamu na wana wa Israeli wakapita. Kama kuna kitu kimefunga barabara yako ya kuendelea mbele, na njia ikatengenezeke kwa jina la Yesu, na njia ikatengenezeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama kuna kuta ziliinuka na kuzuia mafanikio yako na kuzuia wewe kuendelea mbele, ukawa hauoni mbele, hauoni nini cha kufanya, kwa jina la Yesu ninaombea fahamu zako zikafunguke, uone biashara za kufanya. Ninaombea fahamu zako zikafunguke, uone kazi za kufanya. Naombea fahamu zako zikafunguke kwa jina la Yesu. Ulijue kusudi la wewe kuwepo duniani katika jina la Yesu, na ujue hatma ya maisha yako. Kwa nini Mungu amekuacha hai? Kwa nini Mungu amekuleta duniani? Uishi makusudi na mapenzi ya Mungu hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Tunauombea mwezi wa 8 na ukawe wa baraka. Tutakapokanyaga na kuingia mwezi wa 8, tayari tukawe na uwezo wa kumiliki, tukawe na uwezo wa kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninawaombea washirika wote na kila mmoja anayesikiliza sauti hii, kila mmoja anayesikiliza na kufuatilia maombi haya, na moyo wako upate amani ya kwamba umebarikiwa, na moyo wako upate tumaini jipya ya kwamba unaweza. Yaliyoshindikana kipindi chote yanakwenda kuwezekana, kwa sababu zamu hii hauendi kwa experience yako, kwa sababu zamu hii hauendi kwa akili zako, kwa sababu zamu hii hauendi kwa nguvu zako, lakini unatembea na jina la Yesu. Unaingia kwenye ofisi ambayo ilishindikana na jina la Yesu. Unaingia kwenye biashara iliyokushinda na jina la Yesu. Unaingia mahali paliposhindikana na jina la Yesu. Mtangulize Yesu mbele yako, nawe unakwenda kufanikiwa, unakwenda kushinda na unakwenda kuweza kwa jina lipitalo majina yote katika jina la Yesu. Na hili ndilo jina tulilopewa wanadamu, litupasalo kuokolewa kwalo, litupasalo kuokolewa kwalo. Jina la Yesu Kristo ni ngome imara, na wenye haki hulikimbilia wakawa salama. Ikawe heri kwenye maisha yako, ninakuombea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Hata kama ni gumu limeshindikana, ukilileta kwa Yesu linawezekana.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe pamoja na mimi tumeshirikiana pamoja, hatimaye tumeikamilisha siku ya 8. Kesho tunaingia siku ya 9. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, tuhakikishe tunaendelea kuwa pamoja mpaka tuone wokovu wa Bwana kwenye maisha yetu. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri, ni kutakie wakati mwema. Shalom.